Mpaka kufika mwisho wa mwaka huu televisheni yetu ya sanaa iwe imeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa tunakwenda kuanzisha television yetu ya wenyewe ambayo itakuwa inarusha baadhi ya kazi zetu. Television yetu wenyewe. Watu wa kuigiza, watu wa muziki, tutakuwa na television yetu wenyewe. Tunataka mpaka kufika mwisho wa mwaka iwe imekwishaanza kufanya kazi television pamoja na radio station yetu wenyewe. Haya yote ni ndoto ambayo tunaona inawezekana kama tukiamua. Na mimi nikasema kwamba niwashirikishe ninyi wazoefu katika eneo hili, lakini tunataka tuendelee tuboreshe uzoefu wetu ili tuweze kufanya vizuri zaidi, na natambua kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini sisi kama serikali sasa tunataka tuwasaidie pale ambapo ninyi mmeishia, na sisi tuweze kulisogeza hili gurudumu ambalo ninyi mmehangaika nalo kwa muda mrefu sana. Hii industry yetu ni kubwa sana, na mimi niwathibitishie ninyi ni watu muhimu sana. Inawezekana kuna watu wasiolijua hilo, lakini tuko katika wizara ambayo ni ya muhimu sana, na pengine tutafikiria huko mbele kuanzisha hata chuo kile chuo cha afya na furaha ambacho wenzetu wana wizara ya furaha, Ministry of Happiness in UAE. Sasa sisi kwa sababu wizara hii ndio wizara ya furaha, tunategemea huko mbele kupitia eneo ambalo tulilonalo kule Bagamoyo, tuna karibu eka 100. Pengine tunaweza tukaanza kidogo kidogo kujenga majengo ili tujenge chuo. Mr. Manu uje utusaidie kuja kutoa kozi za furaha, kufurahisha watu. Penda kuacha alama. Nikitoka hapa niache alama. Kwa hiyo naomba tufanye mapinduzi haya pamoja, tushirikiane pamoja. Pale ambapo mna jambo la kutushauri, basi msisite, mtambue kwamba wizara yenu ni hii, na nimesema kwamba wizara hii ni nyeti. Wanaofuatilia movies ambazo sisi tulikuwa tunaangalia zamani kabla hatujaingia kwenye siasa, wasanii wote mimi nilikuwa nawafuatilia sana. Kwa hiyo mimi nawajua wengi kabla sijaingia kwenye siasa, lakini ninyi mlikuwa mnijui. Kwa hiyo mnaweza kuona kama ninyi ni watu muhimu sana. Tukipiga hesabu ya Watanzania wanaofuatilia hizi filamu zetu, tamthilia zetu Tanzania, na tukaongeza na wasanii wa muziki, tuna watu takriban milioni zaidi ya 45 wanaotufuatilia sisi wasanii. 45 million ambao ni zaidi ya robo tatu ya Watanzania. Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kufanya mapinduzi kwenye eneo letu hili, na mimi nitakuwa tayari wakati wote kuwasikiliza ili tuweze kufanya mapinduzi haya kwa pamoja. Na pale ambapo tutakuwa tayari basi pengine tutawaalika tena kwa ajili ya uzinduzi pengine wa studio zetu tutakapokuwa tumefikia tayari, ambazo hizi tutawaalika na ninyi mtakuwa tayari kuzitumia wakati wote. Na ndio maana tukasema hata wakati tunaunda bodi tuchaguane miongoni mwenu, na tutaendelea kuboresha mambo haya ili tuhakikishe kwamba tunaweka watu ambao ni watu sahihi kwenye maeneo sahihi ili waweze kuleta mapinduzi. Wao wajue wenyewe biashara, lakini wao wenyewe wawe na uchungu. Sisi hatuwezi kushindwa. Sasa tunapotaka kwenda ni Tanzania tu angalau namba 2 au namba 1. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana. Sisi kama wizara tunayo fedha tayari ya kimkakati, ipo ya kimkakati ambayo tunaweza tukaitumia hiyo kwa ajili ya kutengeneza hizo short script, short films, tukatengeneza movie za kimkakati. Nadhani movie za kimkakati mnazielewa vizuri, zile ambazo zinaweza kutangaza Utanzania, utalii. Hiyo fedha ipo, ninayo. Kwa hiyo jukumu ni la kwenu. Wale ambao wako tayari kuandika, basi tengenezeni, anzeni sasa, kwa sababu fedha ipo ya kufinance project hizi. Nadhani imeeleweka vizuri, za kuitangaza nchi, za kutangaza vivutio vyetu vya utalii, vya kutangaza mambo mazuri ya nchi yetu, fedha ipo. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hii kwa ajili ya kutumia resource hizi ambazo tunazo. Pengine lugha hizi mmekuwa mjawahi kuzisikia kwa muda mrefu kwamba fedha ipo. Kwa hiyo fedha tunayo. Na mimi nataka fedha hii muitumie wenyewe kwa sababu ni fedha ya kwenu. Mheshimiwa Rais ameitoa kwa ajili yenu. Kwa hiyo muitumie fedha. Fedha tunayo. Kwa hiyo mkijipanga mkaniambia mko tayari, nitawaagiza watendaji wangu ili waweze kulisimamia zoezi hili ili twende tukafanye kazi kubwa ya kuitangaza nchi. Fedha ya kutengeneza zile film za kimkakati. Fedha hiyo ipo, tunayo hiyo pesa. Sasa tunayo. Kwa hiyo mkiwa tayari, mimi kama waziri nitawaelekeza tu wenzangu ili kuhakikisha kwamba hili tumelisimamia na twende tukafanye kazi hii ya kuitangaza Tanzania.
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa katika siku nyingine ambazo naweza kusema ameupiga mwingi ni leo. Amekutanisha wadau wa filamu wa Kitanzania na wale wa India. Hawa ni waandaaji wa filamu kutoka India, kutoka Bollywood, na wamekuja hapa. Mheshimiwa Waziri amekutanisha na waandaaji wa filamu wa Kitanzania, madirekta pamoja na Hata waigizaji wenyewe, na lengo ni kujaribu kuona namna gani wanaweza kuleta fursa hapa Tanzania kwa wadau wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo wameongelea mambo mengi, wameongelea fursa za mafunzo, wameongelea fursa za masoko, wameongelea vitu vingi. Kwa kifupi ni kwamba unaitoa Bollywood mahali ilipo kule India unaileta hapa Tanzania, lakini pia kuna co-productions kwa maana kwamba wasanii wetu watakuwa wanaigiza na wasanii wa Bollywood. Kwa hiyo ni mambo haya ambayo leo yalikuwa yanaongelewa hapa na tunamshukuru kwa kweli Mheshimiwa Waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa kwa fursa nyingine hii ambao ni mahususi katika sekta hii ya filamu kwa wadau wetu wa filamu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwetu na tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu chini ya serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa ambaye tunafahamu kwamba anayependa sana sekta hii ya filamu.